Wahenga walishasema, unaposema cha nini wenzako wanauliza watakipata lini. Naam, ile historia ya kwamba mchezaji Fei Toto anakwenda Azam sasa ni kama inafutika na upepo umebadilika kutoka kuelekea kaskazini na sasa unaelekea mashariki. Hiyo inaitwa U-turn. Sasa hivi Feisal Salum anahusishwa zaidi na klabu ya Simba. Ni kwamba bilionea Mo Dewji ameona haiwezekani kipaji cha kijana Feisal Salum Abdallah kipotee hivi hivi, haitowezekana. Bado ni mchezaji bora, ni mchezaji ambaye kwa namna yoyote ile ana uwezo wa kuisaidia timu. Mo Dewji ameona isiwe kesi, hawa watu wanaonekana kumzungusha sana, basi sisi wana Simba tunamwita tukae naye meza moja, zeni hao wanaomzungusha waseme ni kiasi gani wanahitaji, wapewe pesa, watulie kimya, kijana aendelee kusakata kabumbu. Ni takribani zaidi ya miezi mitatu kijana Feisal yupo nje ya ulingo, yani nje ya kusakata kabumbu toka sakata lake na klabu ya Yanga lilipoanza rasmi. Na kizuri zaidi ni kwamba baadhi ya hatua ameshazifuata, ikiwemo kwenda TFF kwa zaidi ya mara tatu, na kwa mara ya mwisho aliomba kuvunja mkataba baada ya juhudi zake kushindikana kuvunja mkataba, ambapo klabu ya Yanga iliweka wazi ya kwamba amevunja mkataba kiholela na milioni 112 alirudishiwa kwenye akaunti yake. Yanga haihitaji pesa ndogo wakati wa uvunjaji wa mkataba, inahitaji watu mkae mezani muone namna gani ya kufanya, lakini si kujivunjia mkataba. Ukiamka toka usingizini unasema mimi sitaki mkataba, haupo hivyo. Hicho ndo kitu pekee ambacho klabu ya Yanga inamfunza kijana Feisal Salum Abdallah. Lakini wanazuoni wazee wa kuona mbali wao wanasema kwamba klabu ya Yanga haitaki mchezaji Feisal aondoke katika mikono yao kwa sababu tayari imekwisha nusa tetesi za kwamba kijana wao anataka kwenda Simba, na ni kwamba Azam inatumika kama daraja tu. Akitua Azam hatokaa misimu mingi, bali atakaa kidogo tu na kisha atakuja Simba. Mambo ni mazito kweli kweli.